Love is beautiful thing. Hivi ndivyo ambavyo wazungu huwa wanasema. Mapenzi ni kitu kizuri sana, lakini vipo vitu ambavyo hupaswi kumfanyia mpenzi wako hata kama unampenda kiasi gani. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunakuletea. Kitu cha kwanza ni kwamba haupaswi kuikataa familia yako kwa ajili yake. Pamoja na kuwa unaweza kuona mpenzi wako na unampenda sana, lakini moja ya kitu cha msingi ambacho unapaswa kukiepuka sana katika mahusiano yenu ni kuamua kuikataa familia yako eti tu kwa sababu unampenda. Kwa sababu kumbuka, familia yako ndio ambayo imekulea, imekuzaa na imekutunza kwa kipindi chote ambacho umekuwa nayo kabla ya kukutana hata huyo mpenzi wako. Kwa hiyo linapokuja swala ambalo lina mkanganyiko kati yenu, basi ni muhimu kukaa chini na kufanya tathmini vizuri ili kufikia maamuzi sahihi kuliko kuamua tu kuikataa familia kwa sababu tu mpenzi wako unampenda sana. Hapana, haishauriwi. Wataalamu wa masuala ya mahusiano wanasema kwamba ni vibaya na haipaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo in case kama labda una changamoto na familia, basi iepuke. Lakini kitu cha pili ni kwamba kubadilisha muonekano wako kwa ajili yake. Wakati fulani unaweza kuwa na mpenzi akawa anakuambia mimi baby sikipendi hiki sikipendi kile, basi kwa sababu tu wewe unampenda unaamua kubadilika ili uendane na vile ambavyo yeye anataka. Haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu ikiwa anakupenda na alikupenda jinsi ambavyo ulivyo, basi ataendelea kukupenda ukiwa hivyo hivyo. So hakuna sababu ya kubadilisha muonekano wako kwa sababu tu unampenda, kwa sababu unaweza ukabadilisha muonekano na baadaye mkaja mkaachana, kisha ukaanza kujuta kwamba kwa nini niliamua kufanya hivi na vile kwa sababu yake. Naweza akakwambia labda mimi labda una nywele unafuga, anakwambia baby nimependa ukinyoa, unanyoa nywele zako maskini ambazo uko unazipenda kwa sababu tu ya kumridhisha mpenzi wako, lakini baadaye kinatokea chochote kile, mnajikuta mmeachana na unaanza kujutia maamuzi ambayo uliwahi kuyafanya ukiwa naye. So ni muhimu sana kuto kubadilisha muonekano wako, baki vile ulivyo, kwa sababu alikupenda akakufuata wakati ambapo ulikuwa hivyo, so hauna haja ya kubadilisha muonekano. Lakini kitu cha tatu ni kwamba ni kujiua kwa ajili yake. Zipo stori za baadhi ya watu kwamba mtu labda anakuwa na mahusiano na mtu alafu inatokea tu kuna labda familia haimtaki huyo mtu, au pengine huyo mtu anakuwa anamchiti, so mtu anaamua kufanya maamuzi kwamba mimi bwana siwezi kuishi bila yeye, bora nife. Mtu anaamua kujiua na vitu kama hivyo. Sasa hata kama unampenda mpenzi wako kiasi gani, maisha yako yana thamani na yana thamani kubwa sana kuliko huyo mpenzi wako ambao unafikiria. Kwa hiyo usijaribu hata siku moja kufanya maamuzi ya kujiua eti tu kwa sababu ya mpenzi wako labda unampenda sana. Basi ndo hivyo ambavyo labda amekuumiza kiasi ambacho una stress za kupita kiasi na unaamua kufanya maamuzi ya namna hii ya kujiua. So haupaswi kujiua kwa sababu tu ya mapenzi. Kumbuka Mungu amekupa maisha kwa ajili ya vitu vingi na kuna watu wengi duniani, kuna zaidi ya watu bilioni. So hakuna lazima kujiua kwa ajili tu ya mtu mmoja. Subiri utapata mtu mwingine ambaye atakupenda zaidi. Lakini kitu cha nne ni kwamba kukatisha ndoto zako kwa ajili ya kutimiza ndoto zake. Kila mtu kwenye maisha ana ndoto zake. Wewe una ndoto zako ambazo ulikuwa nazo hata kabla hajakutana na huo mpenzi wako, lakini naye pia ana ndoto zake ambazo anazo kabla ya kukutana naye. So anapokuja kwenye maisha yako, of course ni muhimu kumsupport, lakini ni vibaya pia na haipaswi wewe kuacha malengo ama ndoto zako na kuanza kupigania ama kutimiza ndoto za mwenzako. Kwa hiyo wote natakiwa kila mtu atimize malengo yake, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anahitaji kutimiza ndoto zake za maisha. So hata kama ni mpenzi wako na unampenda sana na ndoto zake, of course ni muhimu kumsupport, lakini sio kwa 100% na wewe kuacha kile ambacho ulikuwa unakifanya. So ni muhimu ukamsupport, lakini pia wakati huo na wewe usiache kutimiza ndoto zako ambazo unazo kwenye maisha. So usijaribu kutimiza ndoto za mwenzako na kuamua kuacha kwamba mimi nataka nimsaidie yeye, labda namsomesha, alafu wewe wakati huo hujasoma. Akija kufanikiwa baadaye huwezi jua nini kitatokea. Lakini kitu cha tano ni kwamba ni kuua kwa ajili yake. Zipo stori nyingi za watu ambao wamewahi kufanya maamuzi ya kuua mtu kwa sababu tu ya mapenzi. Unakutana na mtu labda umefumania mpenzi wako, amekuchiti, unaenda unaua mtu, kama unatafuta silaha ama unamtafutia wahuni, wanaenda wanamkaba, wanampiga, wanamuua. So kwa sababu tu ya mapenzi. Of course inauma sana kusalitiwa kwenye mahusiano, lakini kufikia hatua ya kuua kwa ajili ya mtu haipaswi. Yaani ni kitu kibaya sana. Kwa usifikie maamuzi ya kuua kwa ajili tu ya mapenzi kwa sababu tu eti umechitiwa. Kuna watu wengi wanachitiwa kwenye mahusiano. Wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho. So jaribu kufikiria mara mbili kabla ya kufanya maamuzi ya kuua kwa sababu tu ya umefumania mpenzi wako na vitu. Wakati fulani inakuwa ni ngumu kucontrol kwa sababu umekutana na mtu ghafla hujategemea amekuchiti. So Unajikuta tu temper inapanda, unafanya maamuzi, lakini epuka hicho kitu. Lakini kitu kingine ni kwamba ni kuiba vitu kwa ajili yake. Wakati fulani unaweza kuwa una mahusiano na mpenzi wako, kuna vitu anavihitaji vingi sana ambavyo labda wewe uwezo wa kumhudumia hivyo vitu hauna. Sasa unafanyaje na hutaki kumpoteza? Unaamua kuiba vitu ili tu uweze kumsaidia mpenzi wako. Sasa hii haipaswi kufanyika kwa sababu hivyo vitu ambavyo unaiba kuna siku utakamatwa, na mwisho wa siku itakuwa ni changamoto kwako, kwa sababu ukikamatwa unaiba kama unavyojua, unaweza usitoke salama. Kwa hiyo labda hata kama kuna sehemu kuna vitu mpenzi wako anavihitaji, basi jaribu kwa uwezo wako kumhudumia vile ambavyo unaweza, lakini ikiwa hautaweza, basi ni muhimu kumueleza kwamba kitu hichi sina kwa wakati huu, lakini nitakipata kutokana na kufanya kazi. Tafuta kufanya kazi halali ambayo itakusaidia kufanyaje kupata pesa ama mahitaji ya mpenzi wako, kuliko kwenda kufanya maamuzi ya kuiba kwa sababu tu unampenda. Hiyo haipaswi kufanyika hivyo. So usijaribu kuiba vitu kwa ajili tu ya kutimiza mahitaji ya mpenzi wako. Wizi sio mzuri. Kitu cha saba ni kwamba kulala njaa kwa ajili ya mpenzi wako. Yaani inafika time labda una pesa kama hivyo, mpenzi wako ana mahitaji naye anakuomba baby nisaidie hela, na wewe unamtumia hela, na wakati ile hela ndo ambayo na wewe pia ulikuwa unaitegemea. Sasa unaamua kumtumia mwenzako pesa, yeye anatimiza mahitaji mengine, huku wewe unabaki unalala njaa. Afya yako ni muhimu na njaa sio kitu kizuri, kwa sababu ukilala na njaa huwezi jua, unaweza ukajikuta hata unajikuta kwenye mazingira magumu zaidi. So ni muhimu kwamba msaidie, lakini usithubutu kulala njaa kwa sababu yake. Labda tu umeachana labda mpenzi wako umempigia simu hapokei, wakati mwingine labda umepewa taarifa labda anakuchiti, so unakuwa na stress kiasi ambacho unashindwa hata kula. Kwa hiyo mwisho wa siku hii inaweza kupelekea watu wengine wanapata mpaka vidonda vya tumbo kwa sababu tu ya kushindwa kula kutokana na stress za mahusiano. So jitahidi ule, usiache kula kwa sababu tu ya mapenzi. Kula ni muhimu, jenga afya, maisha mengine yataendelea. Lakini kitu cha nane na cha mwisho ni kwamba usijaribu kupigana kwa ajili ya mapenzi au kwa ajili ya mpenzi wako. Wakati fulani unaweza ukamfumania mpenzi wako na mtu na nini, ukapanda jazba ukajikuta unapigana. Sasa kwenye kupigana zipo story, kuna watu wanafumania na wanajikuta wanapigwa wao badala ya kupiga. Sasa unaweza ukafumania mtu ukaamua kwa sababu ya hasira, ngoja nimpige huyu mtu, kwa nini anachukua mpenzi wangu na nini, alafu mwisho wa siku ukajikuta ndo unabondwa. Sasa inakuwa ni aibu kwa kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana kuepuka kupigana. Jaribu kufanya maamuzi mengine yenye tija ambayo yatakusaidia katika ku rescue situation au kuokoa hiyo hali, tofauti na kuamua kupigana, kwa sababu unaweza ukapigana ukajikuta umepigwa na kitu kizito ukazilaiwa au hata pengine kufa. Kwa hiyo si vizuri sana kupigana. Kuna namna unaweza ukafanya maamuzi mengine sahihi zaidi ya kuokoa hali ambayo ipo kuliko kupigana. So ni muhimu sana ukaepukana na changamoto hiyo. So hivi ni baadhi ya vitu ambavyo unapaswa kuviepuka unapokuwa katika mahusiano. Kupigana si kitu kizuri, na unaweza ukajikuta unapigwa wewe na aibu inakuwa kwako na ukajikuta unaumizwa vibaya sana. Tafadhali usisahau kusubscribe, bonyeza pia alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video.